Ukatili unaofanyika kwa sasa ni ukatili wa wanawake kuzalishwa watoto. Tena wanakuwa katika umri mdogo, wengine bado wanakuwa masomoni, wanabebeshwa mimba, wanazalishwa, mwisho wa siku wanaume wanawatelekeza. Wale wazazi, kumbuka hapo hawana kazi, wengi wao wanaishi bado majumbani kwao. Anajikuta yeye ndiyo baba, yeye ndiyo mama. At the same time ana kazi ya kumsaidia ili kuweza kumlea yule mtoto. Tukaamua kuiandaa hii siku, kwanza kukutana na hawa watu, kutoa semina kwa hawa watu, kuwapa elimu ya kujitambua ili linapotokea swala kama hili, kwa sababu ugumu wa maisha pengine ndio ulimpelekea yeye akajikuta yuko hapo amebeba mimba pasipo yeye kutarajia. Pengine labda alidanganywa na mwanaume kipindi hicho ana pesa, akamdanganya na pesa zake, mwisho wa siku akamtelekeza. Lengo ni kumfanya mwanamke kama huyu hawezi kujiamini. Linapotokea tatizo kama hilo, hajui analisolve vipi. Lakini pia si kwa yeye tu, hata na kwa jamii inayomzunguka. Anaweza akaenda kuwa mwalimu mzuri kwa yule ambaye hajaingia kwenye hilo tatizo, ili kumsaidia asiingie kwenye hilo tatizo. Kesi nyingi tunazozipokea katika shirika letu ni mwanamke anazalishwa na kutelekezewa mtoto. Mwingine anazalishwa na mwanaume, hamjui jina, hajui anatokea wapi, hajui ni wa familia gani. Ina maana hata anapoleta mashtaka au anapokuja kuhitaji msaada wa kisheria, tunashindwa kujua tunaanzia wapi, kwa sababu ukitaka kujua background ya yule mwanaume ambaye amemzalisha, anakwambia tulikuwa tunakutana tu, jina amekuwa amemdanganya, jina la ukweli halijui. Wakati huo labda katika mawasiliano kutumiana pesa wakati wako kwenye mapenzi mazito, tunasema kile kipindi cha mwanzo, kile kipindi cha kudanganyana, alikuwa anatumia labda mawakala kumtumia pesa. Kwa hiyo inakuwa ngumu, changamoto unakutana nazo kwa watu kama inakuwa ngumu kumsaidia pale anapohitaji msaada, kwa sababu anakuwa hajaweka ushahidi kutambua yule aliyezaa naye ni nani, yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano ni nani.
Nilivyobeba mimba, mwanaume alinikimbia. Hakutaka kujua kwamba nina mimba. Maana baada ya kumueleza kwamba mimi nina ujauzito wako, yeye alinikimbia, akaniambia kwamba haikuwa malengo yetu. Nikamwambia sawa, haikuwa malengo yetu hayo, lakini imeshatokea nimebeba mimba, unawezaje ukanikimbia? Akaniambia basi kama ndo hivyo tukaitoe. Mimi nilikataa kwenda kuitoa, nikasema siwezi nikaitoa ujauzito, kiumbe ambacho hakina tatizo lolote. Wakati tunatafuta tulikuwa sisi wawili, kwa sababu wewe umekataa na unaniambia nikatoe, mimi siwezi kufanyeje kuitoa. Kama uko tayari tulee, kama uko tayari uniambie mapema. Still toka nilivyomwambia vile sikuwahi kumuona mpaka leo, mtoto ana miaka 5. Yaani kama mzazi amelea mtoto wake mwenyewe, mimi labda ni mama au baba amelea mtoto mwenyewe, akija akajitokeza labda mzazi anasema nataka nije nimchukue mtoto, hicho tulikuwa tunaomba hiyo sheria kwamba iondolewe kabisa, kwamba yule mtoto kwa sababu alilelewa na mama, basi aendelee kubaki na mama yake kama alivyomlea, au kama amelelewa na baba, basi aendelee kubaki na baba yake kulingana na malezi ambayo alikuwa anamlea. Alikuwa anamlea vizuri, hakuwahi kumnyanyasa, hakuwahi kumnyima huduma zake zote, alikuwa anampa kwa wakati.
Kwa upande wa sheria, tunaona kwamba kuna sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ambayo imeongelea haki mbalimbali za watoto. Mtoto ana haki ya kutokubaguliwa, haki ya kupata jina, haki ya kutoa maoni yake, na pia tunaangalia best interest ya mtoto anahitaji nini. Sasa tukiongelea kuhusu single parents, wengi wamecomplain kwamba wanalea mimba wenyewe na wanawatunza watoto wenyewe, lakini kuna wale wengine ambao hawajafika kwenye vyombo husika. Kwa mfano kuna ustawi wa jamii na wengine wanaenda hadi mahakamani, lakini pia kuna wale viongozi wa mitaa, kuna mabalozi, kuna wenye viti wa mitaa ambao pia wanahusika katika uleaji wa watoto, kwa sababu tunatambua kuwa sheria inaelezea kuna wajibu wa wazazi kama wazazi, lakini kuna wajibu wa jamii na kuna wajibu wa serikali na kuna wajibu wa watoto wenyewe katika maisha yao. Sasa kwa sheria ni kwamba mtoto ana haki ya kulelewa na wazazi wote.
Mtoto wako ana ndoto fulani ambazo anapaswa atimize katika maisha yake, na hata ukiongea naye utasikia, hata asipoongea, lakini hata katika kucheza na nini, unaweza ukagundua kwamba huyu mtoto ana ndoto fulani. Inawezekana ana ndoto ya kuwa dereva, kuwa mwalimu, kuwa makenika, kuwa mwalimu na kadhalika. Kwa hiyo hizo ndoto hizo Kama wazazi tunapaswa kufanya nini? Kuziendeleza ili huyu mtoto afikie nini? Ndoto zake. Yawezekana sisi wazazi hatukutendewa, hatukubahatika kutendewa haki kwa maana ya kuendelezwa, kwa maana yawezekana tulibahatika kutunzwa, tulibahatika kulindwa, lakini wazazi hawakubahatika kufanya nini? Kutuendeleza. Yawezekana kwa bahati mbaya, kwa kupenda kwao au kuto kupenda. Lakini ukijikwaa, kwani unakaa hapo hapo?